Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi unatambua kama Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinapendwa sana duniani? Na kama unatambua, ni kuinform ya kwamba miongoni mwa nchi ambayo inatamani sana kuwa sehemu ya Tanzania basi ni nchi ya Jamhuri ya Muungano ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jana nimepata nafasi ya kuweza kuongea na mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri sana nchini Kongo, na of course ilikuwa ni moja kati ya event ambayo ilikuwa imeandaliwa na mrembo Muna Love mara baada ya kuweza kuitisha waandishi wa habari ili kuhakikisha kwamba anawasogezea jambo ambalo alikuwa amepanga kulisogeza kwa ajili yao. Kwa wale pia ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Muna Love alikuwa amekiandaa, alikuwa anahitaji kuzungumza na Watanzania ambao walipata nafasi ya kuweza kufika kwenye tukio lake, ikiwa ni kama sehemu ya kuwajuza nini kinachoendelea kwenye maisha yake mara baada ya kuweza kuianzisha The Patrick Foundation, foundation ambayo ilikuwa imeweza kulenga kuhudumia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Sasa mbali na kwamba Muna Love aliweza kuambatana na baadhi ya watu ambao walikuwa wamejitolea kwa ajili ya kumsapoti, especially moja kati ya watu ambao wanatoka bara la ughaibuni ama nchi za ughaibuni, mrembo ambaye pia aliweza kufika pale na kuweza kuungana na Muna Love. Lakini pia alikuwepo msanii wa mziki wa Injili kutokea nchini Kongo ambaye pia alipata nafasi ya kuweza kufika kwa ajili ya kumsapoti mrembo huyo Muna Love. Wakati yuko pale, mimi nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na nikawa nimemuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na mziki wa Tanzania, lakini pia mziki wa Kongo, lakini bila kusahau pia mziki kutokea nchini Kenya, Uganda na nchi zingine ambazo zimekuwa ni nchi zenye ukaribu na nchi ya Tanzania. Na miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo yeye aliniambia ni kuhusiana na mziki wa Tanzania, ya kwamba nchini Kongo wamekuwa wakifuatilia sana mziki wa Bongo Flava. Kumbuka yeye ni mwanamuziki wa mziki wa Injili, na mimi personally nilimuuliza kuhusiana na masuala ya mziki ambao unasikilizwa sana nchini Kongo kutokea nchini Tanzania. Kwa upande wake ndo akawa amenielekeza kwamba unajua HAS_BILLION, kwa kutumia lugha yake of course ya Kikongo na Kiingereza ndani mwake, lakini pia lugha ya Kiswahili kwa mbali kwa lafudhi ya Kikongo. Akasema sisi wa Kongo tumekuwa tukifuatilia mziki wa Bongo Flava na ndo mziki unaofanya vizuri kwa sasa kutokea Afrika ya Mashariki, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye binafsi amekuwa akisikiliza mara nyingi ni mziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Mimi nikaipata hiyo nikasema okay, sio mbaya kuweza kuisogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kuona event nzima namna ambavyo ilikuwa, lakini pia kuwafahamisha kwamba mziki ambao unapendwa Afrika Mashariki especially kutokea nchini Tanzania ni mziki wa Bongo Flava, na of course JF ameweza kufafanua kwa undani zaidi kuhusiana na huu mziki. Nikupeleke moja kwa moja ukasikilize na yeye namna ambavyo anaongea, lakini pia event nzima namna ambavyo iliweza kuendeshwa.
Tunafanya kitu moya ya tuko na trying to tufanye kitu moya ya good, ya bien sana. Tuko hapa njo tuko hapa na madirector niko hapa juu ya madirector ya Tanzania and yes, for this moment I'm trying to learn this Tanzanian Swahili.
Yo, mwana HAS_BILLION na Mwana Times FM, unasikia kile ambacho anakiongea. FM, by the way.
Thank you, thank you, bro.
Can you speak maybe some words to people who are watching you right now?
Hey, Tanzania people, my name is Fiston Mbuyi. If you want to know more about me, you can check on my Instagram is Fiston Mbuyi Official 27. May God bless you. We are doing a good video in Tanzania and you will see soon. Let God bless you. Keep praying, keep trusting in God.
Okay, mwana HBTV tumefika leo hapa kumsapoti Muna Love kwenye hiki alichokianzisha, lakini na imani nimeamua kufanya interview na yeye ili tuweze kujua vitu vingine basi ambavyo vinaendelea, lakini pia ni nini ambacho amejipanga nacho kwa ajili ya hiki kitu. Muna, habari?
Nzuri.
Naomba nikupongeze kwanza kwa hiki kitu ambacho umekianzisha leo, umekizindua rasmi na hisi.
Ya, asante sana, nashukuru.
Lakini pia tunaona umezindua leo hii Patrick Foundation, lakini pia umesema ya kwamba mwanzoni mmetembea yani mikoa kadhaa ambayo tayari mshaitembelea kupitia hii Patrick Foundation. Ilikuwa inafanya kazi ikiwa haijazinduliwa rasmi au ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Ilishazinduliwa. Yaani leo tumekuja kutangaza kampeni ambayo tunaenda kuifanya kwa ajili ya kupush kuchangia watoto ambayo itafanyika Leaders tarehe 19 kwa kuzindua Patrick Foundation ilishazinduliwa.
Lakini pia tumeona umekuja na watu wengi sana, watu wazito sana, pengine watu watajiuliza Muna imekuwaje kuwaje kafika Uturuki? Hebu tuambie mchakato wa kumpata mama yetu, simfahamu kwa jina, lakini ulikuwa vipi mpaka wewe ukafanikiwa kuwa na ukaribu na mama na mkaweza kufanya hiki kitu?
Nashukuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nadhani Mungu mwenyewe ndio aliyetaka mambo yote yafanyike. Mama Turk baada ya kumuona mtoto Asnat alinitafuta, nikaongea naye na wakaniambia watamsaidia mtoto, wakamchukua mtoto Asnat wakamsaidia, na mpaka sasa Asnat yuko Muhimbili anaendelea na matibabu. Na hiyo ndio ilikuwa pia kiu yangu.
Lakini pia hakukuwa na ugumu wowote labda wa wewe kumfikia mtu, ukizingatia ni mtu kidogo.
Mimi najiamini kwa sababu namwamini Mungu. Yaani kila sehemu namshirikisha Mungu. Kwa hiyo siogopi kupita popote kwa sababu nina Mungu.
Na tumeona umekuja na kaka yetu pia kutoka KONGO, umetutambulisha ni mwimbaji wa Injili huko. Yeye pia ukaribu wenu labda au connection yenu iko vipi?
Connection yangu na yeye iko kwa sababu ya Patrick. Unajua Patrick alikuwa kipenzi cha wengi. Kwa hiyo alinipa connection ya watu wengi na ndio maana hata yeye ameshiriki na amekuja kujiunga pamoja na mimi na kunisapoti. Yeah.
Mara nyingi labda naweza nikasema leo yani nadhani umewathibitishia umma ya kwamba Muna anaweza akafanya mambo makubwa tofauti na ambavyo nadhani walikuwa wanafikiria. Mimi ni mpenzi sana na mfuatiliaji mzuri wa Muna Love, na nimekuwa nikijaribu kupita pita kwenye mitandao, naona watu ambao wanasema Muna anashinda mitandaoni, utamkuta huku, utamkuta Pegi, utamkuta huku, lakini pia anajibizana vibaya na mashabiki zake. Hii wewe una maoni gani labda kuhusu hiki kitu ya kwamba unawajibu vibaya mashabiki, unashinda mitandaoni, hii kwako imekaaje?
Sijawahi kujibu vibaya ya mashabiki, sijui labda, lakini na sina muda sana mtandaoni kwa sababu akaunti yangu mimi iko mimi mwenyewe na kuna mtu mwingine anaiendesha. Kwa hiyo sijajibu na sidhani kama kuna mtu anaweza kuitumia akaunti yangu vibaya.
Tarehe 19 ni kesho kutwa tu nadhani imefika. Labda ni yapi mambo mengine ambayo tu yatarajie kwenye hii Patrick Foundation ukiacha tu hivi ambavyo umeviainisha hapo?
Kuna mambo mengi surprise ambazo zinawahusu watoto na kila kitu. Kwa hiyo naomba tu watu wajitokeze, watuchangie, wasaidie watoto kwa sababu chochote unachokitoa ni unagusa maisha ya mtoto.
Tukizungumza kwa mtoto Patrick, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumeona amekuja, yani kuondoka kwake kumefungua mambo mengi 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 ambayo hatukuwahi kuyafahamu kwa Muna. Wewe labda ukikaa na kutafakari hivi vitu, unatafakari kitu gani kwa marehemu mwanao?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu isingekuwa Patrick nisingekuwa hapa. Isingekuwa Mungu kumtumia Patrick pengine nisingemjua Mungu na kumtumikia.
Okay, una kipi labda cha kuongea na watu kuelekea hiyo tarehe 19?
Naomba waje kwa wingi na pia naomba watusapoti kupitia namba ambazo nilizozitaja na kuisupport the Patrick Foundation, hata pia kwa maneno, ushauri, chochote tunaomba support yao. Nawapenda sana na nawashukuru pia. Yeah.
Bana, huyo alikuwa ni Muna Love akijaribu kutueleza basi hicho kinachoenda kutokea tarehe 19, lakini pia ameongea vitu vingi. Nadhani tukutane hapo, lakini pia usikose kufuatilia yale yote yanayomhusu Muna kwa ajili ya kujua mengi zaidi kumhusu yeye. Asante.
Asante sana kwa HB. Yeah, God bless you HB. Keep the mood.
Mwana HAS_BILLION. Na hiyo ndo hali ambayo inaendelea kwenye mziki wa BONGO_FLAVOR, hali ambayo msanii kutokea nchini KONGO ame appreciate kutokea nchini Tanzania. Sijajua wewe unayenisikiliza unatokea nchi gani, lakini kikubwa zaidi ni hicho ambacho ameweza Kuniambia. Lakini pia siwezi kasahau kukujuza juu ya baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaendelea. Hakikisha umesha subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari ambazo zitaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.